Ukiona mpenzi wako analazimisha kufanya vile vitu usivyovihitaji, jua huyo ni mtu ambaye hakupendi, ila ni kama kwa sababu wewe umempenda basi. Lakini kitu cha pili, unashangaa atakusikiliza. Atakusikiliza, ataruhusu mazungumzo. Nataka nikuulize wewe, mchumba wako, mwenzi wako, mwanandoa mwenzako, ni mara ngapi amekupa fursa ya kusikiliza? Au umekuwa ni mwanamke ambaye ukiongea chochote anakiona ni kelele, ukiongea chochote anakiona ni cha kipuuzi, ukiongea chochote unashangaa anakuambia, wewe acha kelele, unaongea sana. Ukiona mwanaume anaanza kuambia unaongea sana bana, sijui nini, na ukikuta unamwambia kitu serious nyeti cha maana, lakini anakichukulia kama ni kitu kisichofaa au ni kelele. Ukiona mtu ameanza kubadilika hivyo, jua mvuto umeshapotea. Kama ni kwenye uchumba, kama ni kwenye ndoa, jua huyo mtu ameshaanza kupoteza